Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Image, na leo tunaenda kuangalia vile vigezo vya kijana kujiunga na kidato cha kwanza. Kama jinsi tunavyokumbuka video iliyopita ambayo nilitoa tarehe 29 mwezi wa 10, ikiwa inaonyesha namna ya kuangalia matokeo ya wale waliomaliza darasa la saba. Sasa tunavyokuwa tunaelekea kwenye kusubiri vile sehemu ambazo wamepangiwa kwa maana ya sekondari, ni vizuri tujifunze sasa ni vigezo gani ambavyo vinaweza kutumika au ufaulu gani unaweza kuangaliwa kwa kijana kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hivi ni vitu vizuri sana vya kuvipitia na kujua ili kutokuwa na wasiwasi. Jambo la kwanza, kigezo namba 1 ni ufaulu, ambacho ndicho kigezo kikuu ambacho kinaangaliwa hapa. Na ufaulu ambao unaangaliwa hapa ni ufaulu wa madaraja manne kwa maana ya A, B, C pamoja na D. Kwa hiyo kama kijana wako amefaulu wastani wa grade hizi kwa maana ya A, B, C na D, basi ana uhakika wa kwenda kujiunga na kidato cha kwanza. Na huu wastani unaonekana pale kwenye yale matokeo ambayo umeangalia, ukawa umeona mwanao labda amefaulu wastani wa tuseme A, wastani wa B au wastani wa C kama unavyoona hapa. Kwa hiyo kwa kuangalia hapo utagundua kabisa kwamba mwanao labda ana ufaulu wa aina gani, kama ni A, B, C au D. Kwa hicho kigezo cha kwanza cha ufaulu kinaweza kuwa ndicho kinachoweza kumpatia nafasi ya kwenda kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini pia kwenye huo huo ufaulu una alama mbalimbali ambazo zinaonesha. Mfano, mtu aliyefaulu kwa daraja A, tuwe tunafahamu kabisa A ina thamani ya maxi labda point zile 80 mpaka 100. B ikiwa na zile alama 60 mpaka 79. C ikiwa na 50 mpaka 59 na D ikiwa na 40 mpaka 49. Ile grade ya mwisho ambayo ni E tunasema hakufaulu, hiyo ni 0 mpaka 39. Wao wanaiita kwamba haukufaulu kabisa. Kwa kuangalia hizi grade sasa kuanzia A mpaka D, grade hizi sasa ndizo zinaweza kukupa ule mpangilio wa kwamba huyu mtoto amefaulu au hajafaulu kujiunga au kupata nafasi ya kwenda kidato cha kwanza. Na hapo hapo pia kwenye ufaulu kuna maksi ambazo zinaangaliwa. Ndio maana nimekupitisha hapo kwanza uangalie hizo maksi, kwa maana A inawakilishwa na nini, B inawakilishwa na nini, ili kufahamu sasa ni maksi zipi ambazo zinaangaliwa kwenye ufaulu wa kijana. Manake tunaposema kwamba kiwango cha ufaulu, kile kiwango kinawakilishwa na tunasema alama, ambapo mtu akipata kuanzia alama 121 hadi 300, basi huyu anakuwa na uwezo kabisa wa kwenda kujiunga na kidato cha kwanza. Alama 121 mpaka alama 300. Kwa hiyo ufaulu huo ndo unaweza ukakuonesha kwamba wewe umepangiwa shule fulani. Na ikumbukwe unavyopangiwa hizi shule pia wanaangalia ufaulu wako kutoka kwenye hizo pointi za 121 mpaka 300. 300 ni yule ambaye anakuwa ameperform vizuri sana, kwa hiyo anaweza kupelekwa hata shule zile za vipaji maalum au akapelekwa shule ambazo labda ziko zinafanya vizuri zaidi. Lakini jambo la pili ni ule mgawanyo wa nafasi katika za kitaifa, kwa maana ya kwamba zile shule za bweni za serikali. Sasa kiserikali hizi shule za bweni zenyewe zinachukuliwa kama ni za kitaifa. Sawa eh? Kwa hiyo mwanafunzi akiwa amechaguliwa kujiunga kwenye shule hizi, labda anatoka mkoa yoyote ile iliyopo Tanzania, basi tujue kabisa kwamba yeye ameenda, huwa tunasema ni kama ni mgawanyo wa kitaifa kwamba amepelekwa shule fulani ya bweni. Inaweza ikawa labda anatokea Dodoma akapangiwa aende bweni ya Mwanza au bweni ya sehemu nyingine. Na mgawanyo huu unakuwa una lengo la kuimarisha utaifa, kuwatoa watu kutoka sehemu mbalimbali nchini, labda anatoka sehemu fulani anapelekwa sehemu fulani. Na utaratibu huu ulianzishwa toka kipindi cha Mwalimu Nyerere, ambapo unakuta mtu anatoka shule kutoka mkoa fulani anaenda mkoa mwingine kwenda kusoma. Lengo kubwa ni kuweka utaifa mbele, kuondoa ukabila na nini. Hiyo ndio kitu ambayo inafanyika pia. Kwa mgawanyo huo pia huo unajiandaa pia kwamba mwanangu pia anaweza akapelekwa mbali ikiwa amefaulu vizuri zaidi. Kwa hizo tunazoziita shule za kitaifa au shule za sekondari za bweni za serikali. Sasa hayo makundi, ukiangalia makundi ya hizo shule za serikali za nani, kuna wale ambao wamefanya vizuri zaidi. Yaani katika hizo hizo bweni kuna wale ambao wamefanya vizuri zaidi. Au unakuta labda anapelekwa, kuna zile shule kama Kibaha, Ilboru, Tabora ya wasichana, Tabora ya wavulana, Kilakala, Msalato, Mzumbe. Unaona kabisa kwamba nafasi hizi zenyewe zinagawiwa kwenye mikoa kulingana na idadi ya wale watahiniwa waliosajiliwa kwa darasa la saba. Na halmashauri zote ndani ya mkoa zinapata nafasi sawa. Unakuta halmashauri fulani nayo inapewa nafasi sawa kulingana na idadi ya watoto ambao wanaenda kupelekwa hapo. Hakuna halmashauri ambayo itapewa zaidi kuliko nyingine, kwa hiyo kunakuwa kuna ule mgawanyo sawa. Kwa hizi shule za bweni za wanafunzi ambao wana ufaulu mzuri zaidi, hiyo tunaiita kama ni sehemu ya kwanza zile shule za bweni za serikali. Alafu kuna zile shule za bweni za kawaida. Tukisema kawaida tunamaanisha kuna wale wanafunzi ambao wanaweza wakawa wapo katika mazingira magumu, labda hawana wazazi, wana vipato vya chini. Kwa hiyo nafasi hizi pia zinatolewa kwenye hili kundi la kitaifa kwa lengo tu kuwainua hawa wanafunzi ambao wapo katika wakati mgumu. Wanafunzi kutoka kwenye hizo halmashauri za majiji, manispaa, wao hawahusishwi sana kwenye hili kundi, isipokuwa wale wenye mazingira magumu au wenye mahitaji maalum. Na kundi jingine ni tunasema sekondari zile za bweni za ufundi, Shule za sekondari za ufundi. Tukumbuke pia kuna wale wengine ambao wanaweza wakawa wamepangiwa kwenye shule za sekondari za ufundi, nazo zinakuwa ni za bweni, Na zinatoa pia elimu kama kawaida, lakini zenyewe pia zina base kwenye mambo ya nini? Ya ufundi. Sawa, Na pia mgawanyo katika hizi shule za ufundi zinaangalia pia kutoka kila mikoa, Na zinatolewa mgawanyo pia vile vile kama ilivyo mgawanyo ule wa mara ya kwanza, ule mgawanyo wa ufaulu wale waliofaulu zaidi, nao pia mgawanyo wao unakuwa ni sawa sawa, kwa maana ya zile nafasi zinagawiwa sawa kwenye hizi shule ambazo ni za bweni za ufundi. Kwa hiyo tuelewe kabisa kwamba mtoto akiwa amefaulu vizuri sana, katika ule ufaulu mzuri sana ambao aliopo, anakuwa anaweza akapangiwa pia kwenye shule za bweni, ambazo shule za bweni zinakuwa katika hayo makundi tuliyoyazungumza, kwa maana wale waliofanya vizuri sana kwenye zile shule tulizozitaja, au waliofanya kawaida, au wale wa shule za bweni za ufundi, basi mfahamu hivyo. Lakini pia kuna wengine ambao unaweza ukakuta labda tunasema nini, anaweza akawa na yale mazingira magumu. Kwa Kwa kupitia yale mazingira magumu, mfano labda wanatokea kwenye vituo vya kulelea watoto, wao wanakuwa wana nafasi kubwa zaidi sana ya kupewa hizi shule. Kwa maana wanaangaliwa kabisa kwamba hey, shule fulani, kituo fulani labda kina walemavu wangapi, watu wangapi wana changamoto za afya, wapelekwe shule gani. Kwa wao wanakuwa wanapewa kipaumbele zaidi. Kwa kuangalia vigezo hivyo, basi unaweza ukajua kabisa kwamba mwanangu anaweza akapelekwa shule gani au akapangiwa shule gani. Na kuna wengine wale ambao wanakuwa na ufaulu wa kawaida, anaweza kukuta anatoka shule ya msingi iliyopo hapo jirani kwake na akapelekwa labda sekondari iliyoko jirani, sekondari ya kata iliyoko jirani kwake. Hilo pia linaweza kutokea wakati wa kupangiwa kwenda sekondari. Kwa kusema hivyo, nadhani utakuwa umepata kidogo picha ya namna ambavyo hao watoto waliomaliza shule ya msingi jinsi ambavyo wanaunganishwa kwenda kidato cha kwanza. Na huu mchakato mzima ukumbukwe unafanywa na TAMISEMI. TAMISEMI wao ndio wanahusika zaidi kufanya huu mchakato mzima wa kuwapangia watoto shule wanakokwenda kusoma. So kwa kusema hivyo nitakuwa nimemaliza, na ulikuwa na mimi Francis Tweve. Nikutakie wakati mwema. Chao.